Yamesemwa mengi, lakini kwa msisitizo sana ningeomba swala hili la leseni za hao wenzetu wa idara ya afya. Kila tunakokwenda tunapata shida, na sisi afya tunayoizungumzia ni hospitali, zahanati na vituo vya afya ambao watumishi wake wako chini ya mkurugenzi wa halmashauri. Hao hatuna mashaka nao. Miundo yetu ya vyama na mipaka yao ilitengwa, wanakuwa chini ya serikali za mitaa. Maandishi ya viongozi wetu wa asisi wako hapa leo, wanafahamu ndivyo ilivyo, na kamwe sisi hatuwezi kuvuka kwenda kwa kutafuta wanachama wasio wanachama wetu, lakini pia ni wajibu wetu kuwazungumzia wanachama wetu. Kwa hiyo kuzungumza swala la watumishi wa afya ambao wako chini ya halmashauri, lakini neno hili haliishi halmashauri tu, na naamini ukienda huko wala hutasema halmashauri peke yake, na hata wengine ambao sio wanachama wa TALGWU lakini wako idara hizo, kupitia forum hii tunaomba na wao pia tuwasemee kwamba leseni hizi ni mzigo mkubwa kwa hawa wenzetu, watu wa maabara, watu wa mionzi, madaktari, wauguzi, wote hawa wanapata tabu za mzigo huu kwa sababu hawafanyi biashara huko wanakokwenda. Tunaona hata watu wa pharmacy wakifungua hata viduka vya madawa na kelele zinakuwa nyingi, wanabaki kufanya kazi ya serikali peke yake. Kwa hiyo sisi tuombe tu, maadamu ile taaluma inatumika kuhudumia umma, yafanyike mawili. Kwanza, tunatambua vizuri bodi zao na tunazitambua na kuziheshimu kwa sababu zinatusaidia kusimamia maadili ya hawa watumishi. Lakini kwa walio watumishi wa umma kuwa na mzigo mkubwa wa kulipia leseni, tunatamani aidha serikali ichukue mzigo kuwalipia, kwa sababu si pesa nyingi sana na inalipa mara moja kwa mwaka. Watusaidie, na kama kulikuwa na ulazima sana, basi iwe ni a reasonable amount ambayo haiwezi kumuumiza huyu mtumishi. Kwa hiyo ni vema tukatambua uwepo hawa watu bila kuathiri kipato chao kuingia kwenye makato mengine ambayo kwa namna moja au nyingine yanaumiza. Ukienda kwa walimu, akiwa kwenye TGS, TGTS E akaenda kusoma, hata kama kile cheo anachokisomea kinaanza na C kule chini au kinaanza na B, tuseme watu wenye degree, hawezi kushuka chini kwenda kwenye cheo cha chini, bali anabaki kwenye cheo kile alichokuwa nacho, anatumikia miaka mitatu. Baada ya hapo anaanza kupanda kutokea pale alipokuwa awali. Tunatamani na hizi kada nyingine, maadamu mtumishi hajahama kada, ameenda kusomea kada yake ile ile, anapotoka kusoma, tulio wengi tunatamani kwenda shule ili tujiweke sawa sawa kutoa huduma nzuri zaidi kwa umma wa Watanzania. Jinsi tunavyoenda kupikwa chuoni tukaiva, tukirudi makazini tunashushwa vyeo. Matokeo yake tunaogopa kushushwa vyeo, tunang'ang'ania kubaki kwenye mshahara binafsi. Na ule mshahara binafsi inategemea umevuka vidato vingapi. Ukiwa umevuka vidato viwili unakaa, unalazimika kukaa miaka 6 mpaka 8. Una hang kwenye mshahara binafsi ambao hupewi chochote. Hata rais akiongeza mshahara kwenye Mei Mosi hupati chochote. Kwa hiyo jambo hili ni gumu. Tunatamani message hii utufikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, inaweza lisiwe direct kwenye wizara yako, lakini kupitia kwako tunaamini wewe ni link ya sisi na wizara nyingine. Waambie wahusika kwamba tunatamani tuwe tunatoka shule tukirudi tusikatishwe tamaa. Matokeo yake sasa watumishi walio wengi wanaogopa kwenda shule.
Ukiwa tu mwalimu kawaida, labda kuna sijui, sina hakika sana, lakini kuna taaluma mnajua hazina leseni, si ndio? Kwa nini wale hawana, sisi tuna leseni? Moja, hivi hatuoni kama sisi ni watu special? Lakini mbili, hii leseni hivi sio kwa sababu ya kuhakikisha huyu mtu kazi yake kwa kuwa ni special na ni mtu wa muhimu, anadili na maisha ya watu. Dereva akiendesha tu bila leseni, hatutajua kama macho yake sasa mabovu, hawezi kuendesha, anaweza kaua watu. Leseni yake ikiwa haiangaliwi kila wakati, anaweza akajikuta amepata changamoto za ulemavu labda usio wa kudumu, au ambao ni changamoto, hawezi kuwa dereva mzuri tena, akasababisha ajali, akaua watu walio wengi. Hivi leseni hii kwa mwanawakili haiwezekani. Tumeshafanya mabadiliko ya sheria, huyu wakili amesoma toka miaka 2000, toka native nini authorities, hajahuisha tena elimu yake mpaka leo.
Yeye ni wakili tu wa sheria, hata zilizofutwa na kufungwa zimebadilishwa. Matokeo yake akamwakilisha mtu mahakamani, kumbe sheria zote anazoziargue zimefutwa. Matokeo yake huyu mwananchi akakosa haki yake, akashindwa kesi kwa wakili ambaye kwa sababu alikuwa hana leseni, hahuishi elimu yake. Kwa nini hana leseni huyu mtumishi kada ya afya? Sio kwa sababu ana leseni ya afya ili akiwa daktari ajue sayansi mpya na mabadiliko ya kisayansi na mahitaji na matakwa ya kisasa, ili kila mwaka tumwangalie mwenendo wake na sifa zake na matarajio na matamanio ambayo tunataka akahudumie watu. Ndugu zangu, napenda kuhakikishia kwa kweli serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imesikia, imeelewa na tuko tayari kufanyia kazi yote mliotupa kwa nguvu na ari ya zaidi ya jinsi mnavyoweza kufikiri. Haya yote ambayo mmetupa. Sasa niseme tu kwamba ni lazima kwa kweli wanachama wote kwa upande wa TALGWU tujue tu wajibu wetu, kwamba wajibu huanzia kwetu, kama jinsi ambavyo leo nimewaeleza hapa kwamba ukiona kuna dosari au changamoto maeneo fulani, sisi jamani, ngoja niwaambie, mfumo wa serikali na utendaji, rais ni mtu wa mwisho sana, kwa sababu rais baada ya kushinda chama yeye anakuwa ndio kiongozi mkuu, amiri jeshi mkuu, si ndio? Na kiongozi mkuu wa serikali na kwenye sekta nyingine zote. Lakini kwa kufanya hivyo, katiba imempa mamlaka ya kuteua watu wa kumsaidia katika kutekeleza wajibu. Moja ya watu ambao wanapaswa kumsaidia Mheshimiwa Rais ni pamoja na mimi niliyesimama hapa. Moja ya watu wanaopaswa kumsaidia Mheshimiwa Rais ni pamoja na wewe pia unayenisikiliza. Kila mmoja anamsaidia kwa nafasi yake. Sasa ukiona malalamiko yanaendelea kukaa, hatua zichukuliwi, hatusogei, wakati mwingine moja kutatua changamoto pia ni pamoja na kurudisha feedback. Kama jambo limekushinda, rudisha feedback kwamba hili limenishinda. Ni aidha mambo mawili, na katika serikali hii hakuna linaloweza kushinda, kwa sababu platform za uongozi zipo. Likikushinda wewe inaweza ikawa sio size yako, aidha hauna mamlaka nayo, ila una madaraka. Na unaweza ukawa na madaraka hauna mamlaka na juu ya mambo fulani, si ndio? Sasa wewe una madaraka na mamlaka ya mambo yako, lakini yanayokuzidi huna mamlaka nayo, unaendelea kuyakumbatia. Manake ni mambo mawili, aidha hujui wajibu wako, au una uzembe, au unanufaika na changamoto zinazowasibu wafanyakazi.